Kwenye miaka ya nyuma, umeelewa? Kwa hiyo mwaka juzi, mwaka jana ni kitu kikubwa. Mwaka huu bado sijaanza kurelease kazi, lakini niko chini ya Rooftop Entertainment, kwa tunatayarisha album yangu ya kwanza, Majengo Sokoni the album. Kwa nimekuwa niko busy kwenye kurekodi. Nafikiri watu wamekuwa wanaona speed ya Lunya, speed ya country. Watu wanauliza kuhusiana kazi zangu. So naanza kurelease mimi kama niko chini ya Rooftop na Majengo Sokoni. Yeah.
Okay, inasemekana kwamba Petit Mani ameondoka katika Rooftop.
Yeah.
Hii kwenu nyinyi kama wasanii na namna ambavyo mnafanya kazi sasa hivi mmekuwaje? Yaani mnafanyaje kazi? Nani boss?
Kiukweli sasa Rooftop iko chini ya John Tojo, au sio bwana? Tojo ndo kiongozi mkubwa na Petit alikuwa ni managing director. Kama unavyosema Petit amekuwa amefungua na kitu chake kingine, umeelewa? Kwa hiyo ni familia ambayo tulishafanya kazi kwa miaka mingi, lakini too bad ni kwamba mimi nilivyokuwa nimeingia, yeye ndo muda ambao na pia ameanzisha entertainment nyingine, yani management company nyingine. So nafikiri ni mfumo wa uendeshaji utabadilika na vitu vingine vitaendelea, au sio bwana? Kwa hiyo ni bless, ni family kwenye kuendelea kujitanua, sababu tunaofanya nao kazi ni familia na sisi bado ni familia. Yeah man, kwa sasa hivi tuko chini ya Tojo na timu nyingine ambayo itaendelea kuintroduce very soon.
Okay.
Yeah.
Vipi collabo na wasanii wa nje? Tumeona kwamba Moni wewe sio mtu wa kufanya collabo sana na watu wa nje. Mwaka huu tutarajie nini?
Kiukweli collaboration nimekuwa ni mtu ambaye nikizingatia zaidi kufanya kitu changu kwanza, mimi kujenga base yangu. Umeelewa? Kwa hiyo collaboration also get ready kwenye album au sio bwana, kutoka kuna vitu vingi, vitu vikubwa. Collaboration ambazo watu hawajawahi kuimagine kama zinaweza zikatokea. Yeah man. Yeah. Tuko sawa.
Haina noma, haina noma. Vipi energy ambayo uko nayo inaonekana kwamba kwenda kama bibi ambayo amesababisha. Kwanza yuko poa kwanza bibi?
Yaani sijaelewa umesema energy?
Energy ambayo uko nayo inaweza kawa inasababisha pia na bibi yani.
Energy ni mazoezi mzee, energy ni mazoezi. Ni au sio bwana, ni workout. Huwezi kuwa na energy tukabibi sasa anasababisha vipi energy? Umeelewa? Okay, kikubwa ni kwamba ni management yangu mpya Rooftop Entertainment, new album ita drop very soon. Ndani ya miezi 2 tuko tunafanya maandalizi yao. Kuhusiana na hiyo album itakuwa ni vitu vikubwa, collaboration kubwa ya nyimbo zaidi ya 25, au sio bwana, na videos kubwa kubwa tu, na kupeleka muziki wa trap to the next level ndo tunachofanya.
Mzee, umerudi shule sasa hivi na vile vile unatuambia kwamba una maandalizi ya albamu. Hapa muda unakaaje? Huku tunaandaa albamu, huku vipi kitabu?
Of course shule ninavyorudi narudi kufanya masters kwa, lakini bado sijarudi. Kwa hiyo watu wa get ready, unajua masters waga nachukua kama miezi 16, 18. Kwa hiyo ni kitu ambacho nitakifanya kwa sababu bado I'm still young. Kwa hiyo nafikiri naendelea zaidi career kupush, kutoa hii album na kufanya tours na kujiandaa kujitangaza zaidi. Nitaporudi shule watu wataelewa, au sio bwana? Na sidhani kama shule inaweza kuwa inanibana hivyo, kama muda kama mwaka mmoja na nusu tunaweza nikawa nimemaliza hiyo masters. Kwa hiyo kwa sasa hivi nafikiri nazingatia zaidi kwenye mambo ya kazi ya muziki.
Tutegemee labda Moni anapopata masters mzee anaweza akaajiriwa au ataendelea kustiki kwenye mziki au anaweza akajiajiri binafsi, hataki tena kuajiriwa.
Kuna vitu vingi tunavifanya ambavyo tunatumia elimu yetu ambayo tuko nayo, hata kama hatujaenda tukufanya kazi ofisini. Ndio tunavyojiorganize, tunavyojipush, tunavyotaka ku approach masoko mengine, umeelewa? Kwa hiyo inawezekana elimu yetu tulikuwa nayo tuna impact watu wengine ambao wanatufanyia kazi. Kwa hiyo tunaendelea kufanya kwa ajili ya kujijenga, huwezi kujua kinachokuja kutokea mbeleni. Sababu so tuimba kila siku, utakuja kufungua management company, utafungua biashara, unataka kuendelea kujiongoza wewe kama wewe. Kwa ndio lengo la elimu, kuendelea kujitanua mawazo na fikra.
Na tutegemee mzee album inaweza kuwa na mikono kama mingapi hivi?
Mikono zaidi ya 25. Noma, bad news, ya noma sana. Yeah man, Majengo Sokoni the album, watu get ready. Nafikiri kwenye hii miezi 2 mitatu itakuwa noma.
Shukrani kwa time yako mzee.
Asanteni sana.